Ijambo rya Yesu Kristo riravuga ngo: nuko hari ijambo ryanshitseko mu mpisho, maze ugutwi kwanje kumva utwongoshwe twaryo. Nciyumvira ivyiyumviro bivuye mu iravuta ryo mw'ijoro, igihe itiro ryinshi ritwaye abantu, fatwa n'ubwoba n'agatengo, bituma amagufa yanje yose atetemera. Maze impwemu zihita imbere yanje, ubwo ubwoya bwo ku mubiri wanje buramerereza. Haca haboneka ikintu gihagaze, ariko sinashobora kwihweza uko casa. Hari ishusho imbere y'amaso yanje, habaho agacerere, maze numva ijwi rivuga. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Ndasoma mu Giswahili.
Mathayo 16 aya yake ya 22 hadi 23.
Matayo 16 22 gushika 23.
Ayubu sura yake ya 4 aya ya 12 hadi 16.
Yobu igice ca 4 kuva ku murongo wa 12 gushika ku wa 16.
Neno linasema,
Ijambo riravuga ngo,
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, Asha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Taomba kwa lugha ya taifa rudie hiyo aya 22.
umurongo wa 22 aravuga ngo, Petero aramwihererana atangura kumwamira ati, ntibikaze mwami wanje, ntibize bikubeko na gato.
Haleluya.
Amen.
Ayubu sura ya 4 aya ya 12 hadi 16, neno linasema, basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manongono yake. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hivyo hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Asante Mtakatifu wa upendo kwa neno lako.
Urakoze wera nyene urukundo, ugurura abana bawe amatwi y'impwemu kugira ngo bumve ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo.
Fungua mioyo ya watoto wako na masikio ya watoto wako, wayasikie yaliyo yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Sikia wapendwa,
Umviriza bakundwa,
naomba tusikie.
ndasaba yuko twokumva
Kila mwenye kutaka kuingia mbingu,
buri muntu wese ashaka kwinjira mu ijuru,
kwanza jueni Yesu hayuko mbali na kuja kulichukua kanisa.
mumenye yuko Yesu atari kure, ariko araza gutora ishengero,
Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa.
ari hafi kuza gutora ishengero ryiwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Hayuko mbali na kuja kulichukua kanisa.
Ntabwo ari kure, ariko araza gutora ishengero ryiwe.
Hayuko mbali kabisa.
Ntabwo ari kure by'ukuri,
Sio mbali, kanisa litanyakuliwa.
ntabwo ari kure, ishengero rigiye kuduza.
Sikia niwaambie kitu.
Umviriza ndababarira,
Nataka niwaambie kitu.
shaka ndabara ikintu.
Kuna mtu mmoja alimaliza safari.
Hariho umuntu umwe yarangije urugendo,
Ilinipa mawazo mengi.
Byatumye ngira ibyumviro byinshi.
Nikabidi niwe na huruma nyingi.
Bintera kugira imbabazi nyinshi.
Nikawaza sana
Noneho ndiyumvira cyane
juu ya wanadamu wanaoitwa walokole.
Kubw'abana b'abantu bitwa yuko bakijijwe.
Nikawaza sana
Ndiyumvira cyane
juu ya wanadamu ambao wamekamilika mwili, roho na nafsi zao.
Kubw'abana b'abantu ni ukuri bameze neza mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'impwemu n'ubugingo.
Ilikuwa namna gani?
Byari bimeze gute?
Mtu alionywa,
Umuntu yarahanuwe,
akaonywa kutubu,
arahanurwa kugira ngo yihane,
akaambiwa atubu,
arabwirwa ngo yihane,
akasema hayo nimesema ndo hayo hayo,
akavuga ati ibyo tuvuze nivyo,
sina mengine.
ibyo navuze nivyo, nta bindi mfise.
Akaambiwa atubu, akabembelezwa,
Aranukuri baramwinginga ngo yihane,
akasema sina mengine, ni hayo hayo tu.
aravuga ati nta bindi mfise nivyo gusa.
Basi Yesu akamtimua, neema aliyokuwa ameipata ikawa imechezeshwa, ikapotea.
Noneho akaryo keza cyangwa ubuntu yari yagiriwe yahawe abipfisha ubusa. Noneho
Unajua, kwa kawaida
urazi mu bisanzwe
binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Bwana
umwana w'umuntu yari mu ishusho y'Uhoraho,
kawaida ana neema ya kipekee.
Mu bisanzwe afise ubuntu mu buryo bwihariye.
Zaidi ya yote, kama amepangiwa kurudi mbinguni,
Ikibirengeye rero iyo hari integuro y'uko azosubira mu ijuru,
ana neema ya pekee.
arafise ubuntu mu buryo bwihariye.
Isipokuwa akiichezesha
Akiretse akinishije ubwo buntu niho haboneka akaga.
ndio kuna hatari. Sasa acha nikwambie, huyo binadamu
Reka rero ndakubarire uwo mwana w'umuntu
wakati alichezesha neema,
igihe yakinishije ubwo buntu,
alivyoambiwa kutubu akasema sina mengine, ni hayo hayo tu,
amaze kubwirwa ngo yihane akihana, mugabo avuga ati nta bindi mfise nivyo gusa, nivyo gusa, nta bindi.
ni hayo tu, sina mengine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Umwami Yesu adufashe cyane.
Nini kilichofanyika
Mbega icyakoretse ni giki?
baada ya kusema hana mengine?
Amaze kuvuga yuko ata bindi afise,
Akatolewa akapelekwa sehemu hospitali.
noneho bamucana mu bitaro.
Hospitali
Mu bitaro
ile kutoka sehemu alikuwa, neema yake ikawa imekwisha.
aha gukugwaho yarari ubu ubuntu bwiwe buba burangiye.
Baadaye alipofika hospitali,
Rero ashitse mu bitaro,
aliyekuwa anamsaidia
uwariko aramufasha
anasikia yuko anasema mwenyewe,
yumva ibyo ariko aravuga,
anasikia mgonjwa yuko anasema,
yumva umurwayi ibyo ariko aravuga,
lakini wenye anaongea nao ye hawaoni,
mugabo abaganiriza ntabwo ari bwo ntabwo ariko arababona.
hawaoni, lakini anasikia yuko anasema, anawaambia wenye yeye anawaona.
Mugabo uwo mugwaje yumva uwo murwayi ariko araganira, abo baganiriza ntiyabona.
Akawa anawaambia, niacheni kwanza kwa muda, niacheni kwanza kwa muda, nirudie nikampe, alafu nikuje tena, niachieni kwanza kwa muda.
Arababarira ati nsigira akaryo, ndekera akaryo nsubire inyuma ndamuhereze hanyuma ngaruke.
Sasa mwingine anamuuliza, ukampe nani na ukampe nini?
Uwo mugwaje uwo mugwaje aramubaza ati mbega aha ugende hehe kandi umuhe iki?
Mwingine hakumjibu,
Ubundi ntabwo yamwishyura,
akaendelea kusema na kusema na kusema.
akomeza avuga no gukomeza avuga.
Sasa yeye mwenye kuwa pale anamsikiliza, mwenye kumchunga,
Uwari hajya ariko aramwumviriza, uwaramugwaje
anasikia anasema,
akumva avuga,
anasema mgonjwa yule
umurwayi niwe yavuga.
anasemaje?
Umurwayi yavuze gute?
Basi nisaidieni,
Abasi mumfashe,
mniondoe hapa kwenye niko natembelea gizani, mnipeleke kwenye nuru, nitembelee nuruni. Hapa ni gizani, nitoweni hapa.
ati mumfashe munkure muri uyu mwiza ndimo, muntware mu muco.
Neema imeisha,
Ubuntu bwari bwamaze kurangira, noneho aracikana.
akakata roho. Sasa mawazo yangu yalikuwa wapi?
Rero ivyiyumviro
Fikira zangu zilikujaje?
vyanje byari bitumbereye hehe?
Hapo hapo nikaona hali,
Aho nyene mbona ukungene
huyo ameanza safari mbaya,
Uyo atanga urugendo rubi.
Nikasema oh, maanake huyu basi
Ndavuga nti bisigura yuko ivyiwe birangiye ibihe byose, ibihe byose,
milele milele ni mumoto milele.
ahantu umuriro ibihe byose.
Huyu basi tena.
Uyu ivyiwe birarangiye.
Nikaanza sasa kukumbuka binadamu ambao wako hai,
Noneho ntangura kwiyumvira abana b'abantu bagikomeye, abana b'abantu bagikomeye.
wenye wako hai. Nikaangalia huyo,
Nditegereza uyo,
yani miaka yote aliyoishi duniani
imyaka yose yabaye muri iyi si noneho ibaye ubusa imbere yiwe.
imekuwa zero kwake. Kwake imekuwa zero.
Kuri we imyaka yose icitse ubusa.
Muda wote aliyouishi
Igihe cyose yabayeho
umekufa bure.
none icyo gihe cyose gicitse ubusa.
Lakini wakati walikuwa wanamwambia atubu,
Mugabo igihe bariko baramwingingira ngo yihane,
anawaambia dunia ni tamu nyinyi jamani.
arababara ati ni ukuri isi iraryoshe bene data,
Dunia ni tamu.
isi iraryoshe.
Tamu kabisa.
Uwo murwayi niko avuga ati isi iraryoshe,
Mwingine anambia, dunia ni tamu.
ati isi iraryoshe, ati we ntabyuzi, ati isi iraryoshe.
We haujui. Dunia ni tamu. Mimi sipendi kutoka duniani
Je sinkunze kuva muri iyi si kuko iraryoshe.
kwa sababu dunia ni tamu. Kama ungali na afya,
Ukiri en bonne santé,
wakati unapiga mguu chini unasikika,
igihe uriko urakandagira hasi ibirenge bikumvikana,
si unasikia vinasikika?
ntiwumva yuko byumvikana,
Unasikia uko sawa kabisa.
wumva yuko umeze neza.
Lakini toka katika dunia,
Mugabo uve muri iyi si nshya,
kupiga mguu kumeisha.
aha gukandagira biba byarangiye.
Nikaanza kutafakari, Yesu we, Yesu we, saidia watoto wako Bwana.
Noneho ntangura kwiyumvira, Yesu, Yesu, fasha abana bawe,
Kila yeyote Bwana msaidie.
uwo ari we wese numufashe,
Aliyepata kukujua msaidie.
uwaronse akajya kukumenya n'umufashe mwana,
Kwa sababu nilifikiri sana, nikasema huyu sasa, yani hakuna tena kuomba msamaha,
kuko niyo ibyo byatumye niyumvira cyane. Ndavuga nti uyu none ntabwo akironse akajya kukusaba imbabazi, nta kintu icyo ari cyo cyose,
hakuna lolote. Yale ambayo aliyatenda duniani ndio yanamfuata sasa.
ibyo yakoze ngaha muri iyi si nivyo bimukurikira.
Nikasikia roho yangu inalia na moyo wangu ukalia, machozi mengi.
Numva umutima wanjye, umusha wanje urarira, amosozi menshi.
Nasema Yesu, nitawaambiaje wanadamu ili wanisikie,
Ndavuga nti Mwami Yesu, oh mbega ndi bubarire abana b'abantu gute
ili waelewe, wafahamu habari zako?
kugira ngo batahure inkuru zawe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Huyo amesema dunia ni tamu
Uyo yavuze ngo isi iraryoshe
kwa sababu alikuwa duniani.
kuko yari akiri mu isi.
Sasa wewe na yule na yule na yule na mimi.
We nuriya nanje,
Wengine Jumapili wanaenda pwani kula starehe.
abandi kuwa Mungu bagenda hariya ku kiyaga kurya umunezero.
Alafu cha ajabu na huku kwetu hakuna starehe kabisa. Ndio maana mjiokokee tu tafadhali. Nawaomba mjiokokee tu.
Aha iwacu nta hantu ho kurira umunezero.
Kabisa, nawaomba mjiokokee.
Ico nobasaba nuko mwokizwa gusa.
Narudi kuambia hapa nyumbani kwetu Burundi,
Reka nsubiremo. Aha i Burundi,
ukitaka jiokokee.
ushaka ukwikirizwa,
Tuache mbali zaidi. Tuache mbali zaidi.
tureke kure cyane.
Ukienda karibu Dar es Salaam,
Ugiye ngaho Dar es Salaam,
alafu unaingia kwenye meli hizi za kwenda Zanzibar,
ukinjira mu bwato bugenda i Zanzibar,
ukitaka unaikaa sehemu ya chini, unaona bahari vizuri.
ushatse ugenda ahantu hasi mu bwato ukabona ikiyaga neza,
Ukitaka unakaa juu.
cyangwa ukibera hejuru muri etaje y'ubwato.
Kapteni wa meli akitaka anaizamisha chini,
Aha utwara ubwo bwato ashatse arayibiza mu mazi kuko yugarijwe hose gushitsaho yibira,
maana imefungwa sehemu nyingi. Ukitaka inazama chini na hautajua kama uko baharini.
kandi ntumenya yuko uri mu kiyaga, ntushobora kumenya.
Huwezi kujua. Hapo kuna kila kitu kizuri, nyama choma, pizza, nini, nani hizi chipsi, mayai, nini nini, kila kitu kizuri.
Hari ikintu icyo cyose, akanyama kokeje, chips, mayayi, ubushobozi bwawe gusa.
Uwezo wako tu.
Tu peke yake.
Bwonyene.
Kila kitu kizuri kipo hapo.
Ikintu cyose cyitwa icyiza kiri ngaho.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu.
Kwenda Nairobi siku moja, ndugu mmoja akaniambia twende mahala tukatembee.
Nagiye Nairobi umunsi umwe, Mwene data mwe ati tugende ahantu gutembera, naho tugenda ahantu
Tukaenda sehemu tupate kula nyama choma.
Tugiye turye akanyama kokeje.
Sasa nyama choma wanaileta kwenye kitu
Noneho izo nyama zokeje bakiza
ni kama mbao,
bazizana nko ku rubaho,
yaani mwanzo wa kuila mpaka gisi itaisha ina moto.
Ni ukuvuga
Ukitaka fanya dakika 30 bado ina moto na ni sehemu ya baridi.
Kuri uko kuyizana ku rubaho bisigura yuko kuva utanguye kuyirya gushitsa uyirangize ibigishushe.
Yaani ile kama ndo sahani yake ile inaipasha moto mpaka gisi utamaliza kula iko na moto.
Ni ukuvuga ni nk'isahani Iyo nyama iguma ishushe gushitsaho urangiza kuyifungura.
Kila nyama ipo.
Ubwoko bw'inyama ubwo ari bwose
Ukitaka nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya sungura, ya nguruwe, ya punda, ya farasi, ya ngamia, ya kila zipo hapo zote.
y'inka, y'impene, y'agakwavu, y'ingurube, y'indogobwa, y'ingamiya, inyama izo arizo zose zirahari.
Kwa hiyo ni kwa nafasi yako tu.
Kubw'ibyo
Vinywaji vya kila aina,
ni amahera yawe gusa, ubwoko bw'ibinyobwa ubwo ari bwo bwose,
maziwa ya kila aina,
amata y'ubwoko ubwo ari bwose,
maziwa meupe haya, maziwa meupe, maziwa ya rangi ya njano, maziwa ya rangi ya bluu, maziwa ya rangi nyekundu, yani tofauti tofauti, lakini maziwa
aya mata yera, amata asa n'umuhondo, asa n'ubururu, atukura, amata mugabo yose n'amata.
unakunywa kwa nafasi mpaka unasikia kweli.
Nukuri
Hiyo unasema nasikia kiu.
hajya wumva ngo wumva inyota,
Wewe unasikia kiu, tukuletee hii ondoe kiu?
oti wumva inyota, Tukuzanire ikinyobwa kigukuremo kikumara inyota.
Hapana, tukupe hii. Yani watakuletea kinywa chochote kitakacho kuondoa kiu.
Ni ukuvuga barakuzanira ico uri bunywe kiri bukumare inyota.
Kwa hiyo hawana muda,
Kubw'ibyo nta mwanya bafise.
hata akija kanisani tu, yani tafrija zinaendelea kama kawaida, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa. Yani anakuja tu ni kujifurahisha, akitoka hapo anaenda kwenye starehe zake, hana shida.
Nahaza mu rushengero ni kubw'imigenzo, aguma muri bya byo kunezerwa.
Yani utamtafuta katika Wakristo waenda mbinguni hayumo,
Uzomurondeza mu bakristo baja mu ijuru ntarimwo,
mwapagani wa kwenda motoni hayumo.
mu bapagani baja mu muriro ntarimo.
Sasa unajiuliza huyu yuko wapi?
Noneho ukibaza uti mbega yari hehe?
Yesu atusaidie.
Yesu nadufashe.
Ndio maana sikia niwaambie wapendwa, ukipenda jiokokee tu.
Nico gituma mviriza ndabare, Niwabishaka niwikirishe gusa kandi maze gukizwa,
Tena baada ya kuokoka usiokoki kidini,
Ntube umunyedini mu gakizwa,
okoka kikweli kweli, uende mbinguni kweli kweli.
kizwa by'ukuri, uje mu ijuru by'ukuri,
Usikose vya duniani ukakosa na vya mbinguni.
ntubure ibyo mu isi, ubure n'ibyo mu ijuru.
Acha niwaambie kitu.
Reka ndabariki,
Siku moja nikawa kwenye maombi,
umunsi umwe ndiko ndasenga, ndabarira umwami, eba Mwami Yesu, wowe uranzi,
nikamwambia Bwana, nikamwambia Bwana Yesu, wewe unanifahamu. Unajua kuna saa unamficha Yesu kama anakufahamu.
urazi hari igihe
Mwambie Yesu anakufahamu ulivyo. Usifikiri utamficha kitu.
Hari igihe wonyegeza Yesu nk'uko umengo ntashobora kukumenya, arakuzi ukuri kose.
Ndio maana hakuna haja.
Nico gituma bidakenewe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nikamwambia Bwana, najua unanijua.
Ndabari umwami, ndazi kunzi,
Tena unajua mimi najua kutafuta pesa
kandi urazi ko nzi kurondeza amahera,
na bado nina nguvu za kuzitafuta
kandi ndacyafise inkomezi zo kuyarondera,
na nina namna ya kuzipata,
kandi hariho mwaye kuyaronka, mugabo narahevye amahera, narahevye
lakini nimeziacha. Fedha yote nimeacha ili nikujie wewe.
kugira ngo nzi wawe.
Nimeacha fedha Bwana, dunia nimeiacha,
Nararetse amahera mwana, isi narayihevye, icyo ari cyo cyose nagihevye.
kila kitu nimeacha. Bwana, umeona mwenyewe nimeacha
Mwami, we ubwawe wabibonye ko nabihevye akubwawe.
kwa ajili yako. Nataka niulize.
Shaka mbaze.
Petro aliuliza,
Petero yabajije,
Bwana, tumeacha vyetu vyote,
Mwami, twararetse ibyacu byose, mbega tuzoronka iki none?
tutapata nini basi?
Ndio aliuliza Petro.
Uko niko yabajije.
Lakini mimi nimemuuliza Bwana, Bwana, mimi nimeacha kila kitu.
Mugabo je nabajije umwana, mwana, Jewe nararetse icyo ari cyo cyose, kurondeza amahera ndakuzi, ndabizi, mugabo ibyo byose narabihevye kugira ngo ndagukurikire.
Kutafuta fedha ninakujua. Najua, lakini nimeviacha ili nikufate wewe. Je, nitakuona?
Mbega nzokubona?
Ndio swali mimi nimemuuliza.
Icyo nico kibazo namubajije.
Petro aliuliza vile kwa sababu walikuwa naye na mimi niko naye, lakini nikamuuliza.
Petero yabajije kujya ko bari kumwe nawe, nanje by'ukuri ndi kumwe nawe.
Sasa mimi sikumuonesha yenye niliacha, maana nimeshaviacha tayari,
Nico gituma nanjye namubajije jewe. Sinamweretse ibyo naretse ko namaze kubireka, namaze kubireka.
nishaviacha. Nafanya hatua nyingine, nimeacha vyote.
Oh, ngira nte noneho ndatera iyindi ntambwe, namubara nti
Kutafuta fedha nimeacha.
naretse byose, kurondeza amahera narabiretse, mbega nzokubona?
Je, nitakuona? Ndio swala hilo.
Ico nico kibazo namubajije.
Na mpaka sasa hivi alivyonijibu nilirizika.
Gushitsa ubu ico yanyishuye ni ukuri caranezere cyane.
Jibu alilonipa nilirizika. Ndio maana na fedha sina tamaa ya fedha.
Nico gituma
Mtu akikwambia eti ule mchungaji ana tamaa ya fedha, mwambie unasema uongo.
jewe ntabwo niruka inyuma y'amahera. Umuntu yakora tujya mu ngere arakunda amahera, uzomwishure ati uriko urabesha,
Mwambie unasema uongo. Kwa sababu niliacha venye ninajua
kuko naretse ibyo nzi n'ibyo mbona
na venye ninaona. Nimeviacha na viona.
byose nabiretse ndabibona.
Kabisa kabisa.
Uko ni ukuri.
Sasa sikia.
Umviza rero,
Petro
Petero
akageuka akamwambia, sorry, narudia 22. Petro akamchukua
aramwihererana
akaanza kufanya nini?
atangura
Niwaulize, akaanza kufanya nini?
kugira iki? Kana bamaze
Akaanza kufanya nini?
atangura kugira iki?
Kumkemea. Kijana mmoja aje tafadhali. Njoo, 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 njoo.
Musore umwe naze.
Njoo, njoo, njoo. Huyu kijana hapa, huyu ndo Yesu huyu.
Uwo ni we Yesu,
Sawa? Unajua alikuwa bado kijana. Petro alikuwa na miaka mingi kuliko Bwana kwa hali ya kimwili.
uwo ni we Yesu mu buryo bw'umubiri.
Kwa pamoja, na ndio alikuwa mkubwa kati yao wote.
Petero ni we yari afise imyaka myinshi,
Sasa Yesu amewaambia yuko kwenye kundi.
yarayisumbya Yesu. Rero
Mnajua tunaenda Yerusalemu.
arababarira ati murazi ko tugiye Yerusalemu. Uwo ni Yesu.
Na huko ni Yerusalemu tunakokwenda,
Kandi iyo Yerusalemu tugiye,
wazee watanitendea mabaya,
oh, abashingantahe barangira nabi,
wakuu wa makuhani watanitendea mabaya,
abaherezi barangira nabi,
na waandishi watanifanyia vibaya, mpaka waniue.
kandi abanditsi b'ibyagezwe nabo nyene barangira nabi, gushitsaho banyica.
Lakini siku ya tatu nitafufuka.
Ariko ku munsi ugira gatatu nzozuka, nzozuka.
Nitafufuka. Wakayasikia wanafunzi wote. Petro akamchukua, akamleta pembeni.
Abigishwa baravyumva. Petero none hari mwihereranya ati reka, ntuzopfa wewe, wewe ntushobora gupfa.
Acha Bwana, hautakufa wewe. Wewe hautakufa. Kwa nini unasema utakufa?
Kubera ko uvuga ko wewe ntushobora gupfa.
Hautakufa wewe. Hapo hapo Bwana akamkemea.
Aho nyene aramwiyamiriza ati vi inyuma yanje Satani.
Toka nyuma yangu shetani. Tayari mwanangu. Tuko pamoja.
Turi kumwe,
Toka nyuma yangu shetani.
va inyuma yanje Satani.
Aliyekemewa hapo
Uwashubijwe inyuma ni Satani, ni we yakankamye.
ni shetani, ndo alikemewa. Lakini jibu la pili
Mugabo inyishu igira kabiri
ni la Petro.
ni iya Petero.
Kwenye sentensi hiyo moja tu, jibu la kumwambia toka nyuma yangu shetani, aliambiwa Ibilisi ambaye aliingia ndani ya Petro.
Ico kumara ati va inyuma yanje Satani, ivyo vyabwiwe Satani yinjiye muri Petero.
Lakini ya
Mugabo igikurikira
kufuatia akisema uko kikwazo kwangu, ile pia ni la shetani.
ico turigitsitaza imbere yanje nico nica cerekeye Satani.
Lakini jingine anamwambia
Mugabo ahandi aramubarira
maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Hapo aliambiwa Petro.
Kuko mutiyumvira iby'Imana ariko mubabaye iby'abantu.
Bwana Yesu atusaidie.
Ivyo byabwiriwe Petero.
Sasa shetani aliingia ndani ya Petro namna gani, na ilikuwa namna gani juu amuingie Petro, na yuko pamoja na Yesu na anatembea na Yesu siku zote, saa zote yuko na Yesu muda wote.
Mbega vyagenze gute kugira ngo Satani yinjire muri Petero?
Yamkini wanachana kulala tu siku moja moja.
Byagenze gute ngo Satani yinjire muri Petero? Ryari byagenze gute na rijya umwanya wose baba bari kumwe na Yesu?
Wako na Yesu. Huyu shetani alipenyeza wapi?
None Satani yaciye he?
Nataka uelewe mlokole, ili uwe makini, maana tuko siku za mwisho.
Shaka utahure kugira ngo uyubahe, kuko turi mu bihe by'iherezo.
Ibilisi hana mzaa,
Satani ntakina
tena yuko kazini.
kandi ari ku gikorwa.
Elewa hilo.
Ico urugitahura
Ili Ibilisi apate mlango,
kugira ngo Satani aronke akaryo.
Petro alifungua namna gani?
Petero yugurura umuryango gute?
Wakati Bwana anawaambia hivyo,
Aha igihe umwami yabariye gutyo, tugiye Yerusalemu,
tunakwenda Yerusalemu, nitapata mateso na baadaye nitauawa, na siku ya tatu nitafufuka.
nukuri nzogira mu nyuma niki, kandi ku munsi wa gatatu nzozuka.
Petro
Petero
atakufa.
ngo nzopfa.
Akatia kamashaka,
Noneho agira ugukekeranya,
kamashaka kadogo tu, kale kamashaka kadogo ukawa mlango mkubwa, Ibilisi akaingia hapo,
arakekeranya Petero. Kujya gukekeranya noneho aba yunguruye Satani arinjira.
ndipo akamtumia.
Niho yabaye igikoresho cyiwe.
Ndio maana kuwa makini.
Nico gituma wiyubaha.
Tunaona tunahubiri neno la Bwana, ukafanya shaka kidogo, Ibilisi anaingia.
Ntubona ko tuvuga ijambo ry'Uhoraho? Niwakekeranya gato ku byo tuvuze, Satani arinjira.
Na ndio maana nataka niwaambie, nina vita na Ibilisi,
Nico gituma ngomba kubabarira. Oh, mfise intambara na Satani.
sina vita na mwanadamu.
Ntabwo mfise intambara n'umwana w'umuntu.
Binadamu mmoja akaniuliza,
Umwana w'umuntu umwe arambaza,
akaniambia, akauliza swali, labda na wewe unaweza kuwa nalo.
arabaza ikibazo, kumbura ico kibazo nawe ushobora kugifisa.
Akasema,
Aravuga
wakati ambapo binadamu anasema
igihe umwana w'umuntu avuze,
maadui wangu mtashangaa Bwana akinibariki.
aha tabansi banje muzotangara Uhoraho niyampezagiye.
Swala, au maadui ni wanani watakaoshangaa?
Ikibazo, mbega abo bansi ni bande bazotangara?
Au maadui watakaoshangaa ni wanani?
Abo bansi bazotangara niyahezagirwa ni bande?
Sijui kama unaelewa hapo.
Sinzi gutahura.
Naomba muelewe, sababu hiyo ndio vita yangu ya kupambana na Ibilisi, kwa ajili ya kufungua watu akili wamwepuke Ibilisi, wafanye bidii ya kuacha kinachoitwa dhambi, waishi maisha matakatifu ili waingie mbinguni,
Sawa yuko mutahura, kubera iyo niyo ntambara mfitanye na Satani, kubera nereka abantu ubwenge bwabo bwuguruke bamenye ukuri kugira ngo bakomeze urugendo rwo mw'ijuru.
wajue Yesu. Ndio maana mara kwa mara tunasema
Nico gituma kenshi tubabarira, turavuga
mjue adui yako.
umenye umwasi wawe.
Hakuna binadamu mwalitoka mbinguni ambaye una uadui naye mwenda mbinguni. Sikia vema,
Nta mwana w'umuntu yakomotse ava mu ijuru mufitaniye urwango.
wote ni ndugu. Tuko pamoja?
Twese turi bene data.
Bwana anamwambia Petro, toka nyuma yangu shetani.
Umwami abarira Petero ati: "Va inyuma yanjye Satani."
Lakini yule yule ambaye Bwana amemwambia toka nyuma yangu shetani,
Mugabo ujya nyene uwo umwami abarira ati: "Va inyuma yanjye Satani,"
akamchukua kwa siri, akachukua na mwingine kwa siri, akachukua na mwingine kwa siri, akawachukua wote watatu, akaenda nao, akageuka sura, na yeye anaona.
none aramwihereranya n'uwundi aramwihereranya, uwo bose uko ari batatu ajana nabo, ahindura ishusho nawe abona.
Anamwambia, lakini msimwambie mtu habari hii. Na huko aishamkemea, toka nyuma yangu shetani.
Avuga ati: "Ntihagire umuntu umubariye," kandi imbere yari yamaze kumukankara ati
Sasa wewe ukimwambia mtu toka nyuma yangu shetani, na kesho unamchukia na mtondogo, namchukia na mtondogo, namchukia na mtondogo na mtondogo. Hapana, sivyo.
uwo muntu akubwira ati: "Va inyuma ya Satani," ejo canke yejo hirya y'ejo, ukaguma umwanka.
Tupendane, tunaenda mbinguni.
Ndani ya moyo wako funguka.
Ni byiza ko dukundana ko tuja mu ijuru. Muri wewe niwuguruke, niwuguruke,
Funguka. Uzijue siri za mbinguni.
umenye amabanga y'ijuru, hanyuma
Halafu upate kujua adui yako.
umenye umwansi wawe.
Tutayaongelea siku nyingine, maana sio somo hilo kwa leo.
Ivyo tuzobigaruka ko ikindi gihe kuko ntabwo ari icigwa c'uno munsi.
Maana unasikia mtu anasema Bwana anibariki, maadui washangae. Adui gani atashangaa?
Aha
Ibilisi anaweza kashangaa. Bwana akikubariki, Ibilisi atashangaa wewe kupata gari. Niwaulize swali. Ibilisi anaweza kushangaa binadamu kupata gari?
ukumva abantu bavuga bati isengesho ryabo ati Yesu numpezagire kugira ngo umwansi atangare.
Haiwezekani.
Mbega Satani atangara gute?
Sasa je, ndugu yako mwenda mbinguni atakuwa adui yako? Hapana.
Canke mwene wanyu musange urugendo uja mw'ijuru azoba umwansi wa oya?
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Petro alifungua kijimlango,
Kubw'ivyo Petero yugurura umuryango,
Ibilisi akafika anaingia.
noneho Satani acarinjira.
Ile kuwa na mashaka tu ya neno ambalo Bwana amelisema,
Kujya kugira gusa gukekeranya kw'ico Yesu avuze, gukekeranya naho kwari guto, naho kwari guto, uko gukekeranya noneho Satani acarinjira.
kashaka kadogo tu, kashaka kadogo, Ibilisi akaingia. Ndio maana kuwa makini.
Nico gituma ube maso.
Ukishakia kuhusu lolote, wale ambao mnakumbuka niliwaambia wakati mmoja, nikamwambia heri mtu ambaye hatakwazwa na yanayotoka kinywani mwangu.
Aha muribuka umunsi umwe nabariya nti umuhigwe n'urya
Sijui kama mnakumbuka, niliwaambia hivyo. Muheri ni mwenye hatakwazwa na yenye yanatoka kinywani mwangu.
umuhigwe n'urya atari butsitazwe n'ijambo riva mu kanwa kanje.
Muheri ni yule atakayeshika yanayotoka mwa hichi kinywa hiki.
Umuhigwe n'urya azofata nkama igikomotse mu kanwa kanje,
Huyo ni muheri.
uwo azoba ahiriwe.
Ukaona hauyashiki,
Niwabona utabifata nkama,
basi sina mengine, Yesu atakusaidia.
aho ntaco mfise nokongera ko naha Yesu gusa.
Nataka kukwambia
Shaka ndakubarira,
huyu ndugu Elifazi Mtemani
uyu Elifazi w'Itemani,
ambaye amezungumzia haya ambapo tunasoma,
uyu yavuze ibyo twasomye,
alikuwa imara na ameimarishwa sana na Ayubu.
kandi n'ukuri yari umuntu ashitse cyane, kuko aho yashitse ni Yobu yari yamufashije.
Na huyu Bildadi Mshuhi na yeye pia alikuwa imara na uimara wake aliimarishwa na Ayubu.
Kandi n'uwo Biludadi w'ishuri nawe nyene n'ukuri yari yafashijwe na Yobu.
Na huyu Sofari Mnamathi naye pia alikuwa ameimarishwa na aliyemuimarisha ni Ayubu.
Kandi Yobu yari yafashije n'uyu Zofari w'i Nayama.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikiliza
Umviriza rero.
sababu zinazotuma nawaambia kwamba hizi habari za hawa watatu hata kama zinafanana za Yesu, sio za Yesu.
Rero hari impamvu ndabare yuko izi nkuru z'abagabo batatu naho zigomba gusa n'iza Yesu, ntabwo by'ukuri ari iza Yesu.
Ndio maana huwezi hata kuzitolea mfano kwa njia yoyote.
Kubw'ibyo ntushobora kuzitanga kw'akarorero mu nzira iyo yose.
Sikiliza aya 12 inasema,
Umviriza ku murongo wa 12 aravuga ngo nuko
basi nililetewa neno kwa siri.
hari ijambo ryanshitseko mu mpisho.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Ni neno aliletewa, limetoka wapi?
Mbega iyo jambo ryavuye he?
Ili neno ambalo aliletewa lilitoka wapi?
Iryo jambo ryamushitseko ryavuye he?
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu Umwami Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ili neno lilitoka wapi?
Iri jambo ryavuye he?
Nataka uelewe, ukasikia kaneno kadogo
Shaka yuko utahura. Niwumva akajambo gatoya
ambako kametoka kwa Ibilisi, ukakafungulia hata kijimlango cha kinalingana na ukucha,
kavuye kwa Satani, ukakugururira umuryango ungana n'akara, aho biba birangiye.
tayari.
Hata kama utaenda unaendelea kwa Yesu, unasema niko kwa Yesu, yeye hana haraka, kale kakitu ameshakaweka ndani, anajua haka na haka, asiponigundua haka nampeleka huu wangu,
Hamwe no kuzokomeza gusenga, we ntiyihuta, uzokomeza gusenga ariko afatire kuri ka kantu kangana n'urwara,
aseme wangu huyu.
avuge ati ubu ni uwanje.
Sasa anasema nililetewa neno kwa siri,
Ati nazaniwe ijambo mu mpisho,
sikio langu likasikia manongono yake.
maze ugutwi kwanje kumva utwongoshwa twaryo.
Maana yake akasikia neno lilikuja kwa siri, akaanza sasa kusikiliza manongono.
Ijambo ryaje mu mpisho, noneho atangura kuryumvira mu bwongosho.
Sikia, utamwambia Ayubu hivi na hivi.
Ati mubarire umviriza, yo uzomwera gutya na gutya, yo uzomwera gutya, umviriza neza uzombarira.
Sikia, utamwambia Ayubu hivi na hivi. Ayubu utamwambia hivi. Wasikiliza vizuri, utamwambia hivi. Akasikiliza.
None harumviriza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alivyoambiwa yeye Elifazi kivyake, ndivyo na rafiki zake nao waliambiwa kivyao.
Uko Elifazi yabariwe ubwiwe, niko na bene data abandi babiri babariwe ku bwabo.
Anasema sasa,
Aravuga none
niliambiwa wakati gani?
mbega nayibariwe igihe nyabaki?
Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku.
Ati nciyumvira ivyiyumviro bivuye mu iravura ryo mw'ijoro.
Wakati yuko anawaza,
Igihe ariko ariyumvira,
anawaza kwenye mawazo ya usiku. Tuko pamoja?
mu vyiyumviro vyo mw'ijoro.
Wakati gani? Eti hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Yaani anaonesha na muda kabisa kabisa.
Igihe nyabaki ni igihe itiro ryinshi ritwaye abantu.
Wanadamu wanapelekwa na usingizi mzito wakati gani?
Mbega abana b'abantu bagira agatiro kenshi
Ni zamu ya tatu.
igihe cyahe ni kwizamu rigira gatatu.
Ni zamu ya tatu ndo wanadamu wanapelekwa na usingizi mzito. Na kwa sehemu kubwa zamani pangali weziwezi sana, zamu ya kuanzia kwenye zamu ya tatu ndo walikuwa wanakuja kuiba.
Aho hambere hahise hakiri abasuma benshi, kwizamu rigira gatatu niho bakunda kwiba, niho bakunda kwiba.
Ndio walikuwa wanapenda kuiba. Na zamu ya tatu inaanza saa 3, saa 6 ya usiku mpaka saa 9 ya usiku.
Kandi izamu rigira gatatu tangura saa 6 z'ijoro gushitsa isaha 9 z'ijoro.
Sasa ndio anasema huyo muda wanadamu usingizi unawaangukia.
Rero niho avuga ati aho abana b'abantu bafise agatiro kenshi,
Wakati niko ninawaza usiku,
mw'ijoro nkagira ivyiyumviro,
mawazo ya usiku yananijia, niko nawaza,
noneho nkiyumvira mw'ijoro,
najiuliza habari za huyu Ayubu.
niyumvira ku vyerekeye inkuru za Yobu.
Anasema maneno mengi, eti yeye ni mwenye haki, hana dhambi, hana hatia.
Avuga amajambo menshi ngo we n'umugororotsi, nta cyaha afise, ni ukuri nta cyaha afise, nta ngorane afise.
Ni kweli hana dhambi kweli? Kweli hana hatia? Wakati huo sasa eti ndo akaletewa neno kwa siri,
Icyo gihe noneho azanirwa ijambo mu mpisho,
sikio lake likasikia manongono ya ile neno la siri.
noneho ugutwi kwiwe kumva utwongoshwe.
So wakati huo sasa
Icyo gihe rero
eti hofu ilimwangukia na kutetemeka, na akatetema kabisa,
aravuga ngo afatwa n'ubwoba n'agatengo,
iliyoitetemesha mifupa yake.
bituma amagufa yiwe ahinda agashitsi,
Anatetemeka, mwili wake unatetemeka.
atetemera.
Yaani eti manyoya yote ya mwili wake, yani nywele za mwili wake, nywele za kukichwa zikasisimka, manyoya ya kwenye mwili yakasimama.
Ati ubwoya bwo ku mubiri wiwe, aha, imishatsi yo ku mutwe n'ubwoya bwo ku mubiri burahagarara.
Zilisimamishwa na nini sasa?
Mbega ibyo byose byahagaritswe ni
Na ni neno lilikuja kwa, yani lilikuja kwa kumnongoneza kwa siri.
kandi ijambo ryaje buhoro buhoro mu bwongosho.
Lilimjia kwa siri.
Iryo jambo
Kitu gani sasa kilitetemesha mwili wake?
ryaje mu misho. Mbega ni igiki cyatumye umubiri wiwe uhinda agashitsi?
Anasema hiyo pepo ilisimama kimya, Yaani akaona pepo inakuja, jini linakuja, likasimama kimya.
Noneho abona iyo mpwemu ihagaze ihoze,
Alivyoona jini linakuja linasimama wima, lakini anatafuta kuangalia sura yake, halionekani sura vizuri.
ariko agerageza kwihweza ishusho yayo, ariko ntabwo yayibona,
Hakujua sura yake vizuri, lakini anaangalia
ntiyabona ishusho yiwe. Mugabo aritegereza,
ikiwa imesimama kimya, haisemi kitu.
ayo mpwemu ihagaze atakiriko iravuga,
Pepo imesimama kabisa
iyo mpwemu irahagaze
na haisemi kitu, lakini wanamnongoneza.
ntakiriko iravuga. Mugabo yumva ubwongosho
Eti hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake.
iyo mpwemu yahagaze ihoze kugira ngo sinshobore kubona ishusho yayo.
Eti mfano wake ulikuwa mbele ya macho yangu. Mfano wa hiyo pepo, wa hiyo jini ulikuwa mbele ya macho yangu.
Ati hari ishusho imbere y'amaso yanje,
Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena.
hari hagacerere, maze numva ijwi rivuga.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kitu gani kilisababisha?
Mbega ni iki cyatumye
Alifungua moyo wake akatia mashaka kwa yale Ayubu yuko anazungumza.
yuguruye umutima wiwe, agira ugukekeranya ku byo Yobu yariko aravuga?
Ukitia mashaka, Ibilisi anaingia.
Niwakekeranya, noneho Satani arinjira.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Eti akasikia hofu, hofu kuu ikamwangukia.
Nuko twarababariye kenshi,
Tumewaambia mara nyingi, ukiona neno linakujia au mtu anakuambia neno,
niwabona umuntu akubariye ijambo, hagize icyo akubarira
akikwambia neno na hausikii woga,
kandi ntiwumve ubwoba,
hausikii woga,
ntiwumve ubwoba,
ujue hilo limetoka kwa Bwana.
umenye yuko iryo jambo rivuye kuhoraho.
Ukiona mtu anakuambia neno unasikia linakuogopesha,
Ubonye umuntu akubariye ijambo kumva ugize ubwoba, ako n'akabanga, cyangwa ukumva ugomba kugenda,
hiyo ni siri nataka uelewe. Au unasikia unataka kwenda sehemu, unasikia roho inakusukuma kwa mbio, nenda, nenda, fanya, fanya, fanya.
ukumva hari impwemu iriko ati genda genda bikore, umenye yuko uwo ari Satani.
Jua huyo ni shetani. Sijui kama unanielewa.
Ako n'akabanga ndakwiba.
Nataka uelewe ili umtambue Ibilisi.
Shaka yuko utahura kugira ngo umenye Satani.
Ukiisha mjua Ibilisi, kumshinda viko vyepesi.
Niwamara kumenya Satani, kumunesha biroroshe.
Ukimjua adui yako utamshinda, lakini kama haumjui
Niwamenya umwasi wawe uzomunesha. Mugabo utaramumenya
hauwezi kumshinda. Utamshindaje na we haumjui?
ntushobora kumunesha, ntushobora kumunesha kuko ntumuzi.
Alimjia kwa siri,
Yamuje ko mwibanga,
akaanza kumnongoneza,
atangura kumubarira amajambo mu bwongosho, nawe akumva,
na yeye akasikiliza, baadaye akayaamini,
mu nyuma arizera, arizera ayo majambo.
akayaamini na yakamharibu. Kuwa makini.
Wiyubare.
Sikia wapendwa,
Umviriza bakundwa,
nataka muelewe safari tunayoelekea ya kwenda mbinguni.
shaka yuko mutahura urugendo turiko turajamo tuja mu ijuru.
Vita tulionayo sasa na Ibilisi
Noneho ubu intambara dufitaniye na Satani
ni ya njia mbili,
ni iy'amayira abiri, ni iy'ubwoko bubiri.
ni ya aina mbili. Kuna vita tunapambana na Ibilisi kiroho,
Hari intambara turwana na Satani mu buryo bw'impwemu,
na kuna vita tunapambana na Ibilisi akitumia binadamu au watu wamevaa mwili, alafu wanakuja mnapambana kimwili.
hariho n'intambara turwana mu buryo bw'umubiri Satani akoresheje abana b'abantu.
Tuko pamoja?
Turi kumwe?
Ni mtu mnaweza kukutana ndani ya bisi, akaanza kuongea, anasema unajua
Ni umuntu aza, mushobora guhura muri bisi, agatangura kuganira, ati utarazi
Burundi kweli kuna shida ya essence kweli.
mu Burundi hari ingorane z'igitoro.
Burundi kweli, Burundi kweli.
Oh, Burundi.
Kumbe yeye anataka usikie wewe utasema nini.
We intumbero yo kuzana iyo sujet agomba kumva icyo uri buvuge.
Tuko pamoja?
Turi kumwe?
Ulipambana vita kiroho
Wagwanya intambara mu byo b'impwemu mu izina rya Yesu, mu izina amajini, mizimu, nta bushobozi mufite kuri jewe, je ndi uwa Yesu, mu izina rya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, majini, mizimu, hamna uwezo juu yangu, mimi ni wa Yesu tu, kwa jina la Yesu Kristo. Ukayashinda.
Ibyo byose urabinesha.
Sasa wanakuja sasa kimwili, wamevaa mwili, ni mtu lakini anafanana na binadamu.
Noneho baza mu buryo bw'umubiri, bambaye umubiri, N'umuntu, mugabo asa n'umwana w'umuntu.
Utafikiri yeye ametoka mbinguni, lakini mko wawili tofauti.
Wowe wibaza ko yavuye mu, ariko muri mu mice ibiri itandukanye.
Wewe kwenu ni juu, yeye kwao ni chini.
We iwawe ni mu ijuru, we ni kuzimu.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Lakini naye amevaa mwili kama wako, anazungumza kama wewe,
Mugabo nawe yambaye umubiri nk'uwo wambaye, aganira cyo kimwe nawe,
anaweza kukuongelesha na wewe unamsikiliza.
ashobora kuganiriza nawe ukamwumviriza.
Ukimtega masikio
Ni wugurura amatwi yawe ukamwumviriza,
akaingiza vitu ndani,
none akakwinjizamo ibintu kugira ngo ibyo yakwinjijemo bikuvemo, kugira bikuvemo uzogira ingorane.
ili vitoke utapata shida. Ili vitoke utapata shida. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Ndio maana mara kwa mara utamwona mtu anakuja
Cyo kenshi uzobona umuntu aje
yuko kanisani.
ari mu rushengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Anakaa wakati mwingine namna hii kama iko anawaza, anatafakari neno liko linahubiriwa.
Akifata gutya
Yaani mhubiri anafikiri, mwingine yuko anatafakari neno lenye anahubiriwa.
uriko arasigura akibaza ati muntu yahezaga ariko ariyumvira ku ijambo abwiye ukwe.
Kumbe mwingine au wakati mwingine, maana unajua kuna sio wote, kuna wengine hawana aibu, anaamua tu kuinama kabisa.
Hari abandi badafise n'agasoni bahitamwo kunama cyane.
Bwana asifiwe.
Umwami ashimwe.
Amen.
Amen.
Akifungua macho mekundu, utafikiri amevuta bangi.
Akugura amaso, amaso y'umutuku kubera agatiro umuntu yanyoye urumogi.
Sikia, kuwa makini,
Umviriza, wiyubara,
kuwa makini.
wiyubara.
Nataka uelewe, ili uwe mshindi, fanya bidii.
Shaka gutahura kugira ngo uneshe, gira umwete.
Hivi tukiulizana hapa, lakini msinipe majibu, lakini ujipe jibu.
Reka tubaza nge ngaha, mugabo sinshaka kunyishura iyo nyishu yihe.
Hivi ukiulizwa maneno ulisema toka asubuhi
Ubu ubajijwe amajambo wavuze kuva mu gitondo gushika ubu,
mpaka sasa, unaweza ukayakumbuka?
mbega ushobora kuyibuka?
Yenye ulisema toka asubuhi mpaka sasa,
Ayo wavuze kuva mu gitondo gushitsa ubu,
unaweza ukayakumbuka?
mbega ushobora kuyibuka?
Mengine haukumbuki kwa sababu umemimina mengi,
Ibindi ntabyo ushobora kubuka, kuko nuko wavuze byinshi, wavuze byinshi,
umeharisha. Kwa sababu umeharisha,
kubera wavuze byinshi,
tumbo limebaki wazi.
none mu nda nta jambo rigisigaye.
Yaani kwa lugha ya kiroho, ndani ya moyo pamebakia patupu.
Mu buryo bw'impwemu, mu mutima ni ukuri haragaragara.
Sasa huwezi kukumbuka ulisema nini.
Nicyo gituma udashobora kwibuka icyo kugira ngo uneshe,
Ili uwe mshindi, uwe mshindi, kuwa naongea habari za Yesu tu.
kugira ngo uneshe. Ikiganiro cyawe kibe inkuru za Yesu gusa, kubera
Iwe ni habari za Yesu tu. Kwa sababu ikiwa ni habari za Yesu Kristo
niwavuga inkuru za Yesu Kristo
zenye hazina ndani vikorokocho,
zidafisemo agasembwa.
oh Yesu mzuri, naomba Bwana nisaidie siku moja nikuone.
Oh Yesu ni mwiza. Oh Yesu mwiza. Oh mfasha mwa munsi umwe nzokubona.
Namna hiyo, hata ukisahau utakuwa mshindi.
Uko nyene naho kwibagira nukuri uzonesha.
Lakini haya ya kidunia, ukasema mengi, katika wingi wa maneno hapakosi makosa pia.
Mugabo aya macamo muri iyi ukavuga menshi, muri ubwo bwinshi bw'amajambo ntihabura agasoro.
Katika wingi wa maneno hapakosi makosa.
Muri ubwo bwinshi bw'amajambo ntihaburamwo akanenge.
Ndio maana kuwa makini
Nico gituma ube maso.
tukiulizana ukweli.
Tuvuge ukuri.
Kila mmoja aje hapa mbele. Muda umeisha, nilikuwa nataka tufanye hivyo. Kila mmoja aje hapa mbele aseme kweli ya kutoka ndani ya moyo wake. Atuambie kila neno alilosema toka asubuhi. Kuna wengine itaweza kuwa mtihani.
Nuko umwanya uturega nagomba nsaba umuntu wese aze ngaha
Tuko pamoja? Aseme vile alisema toka asubuhi.
ashyire ku rutonde ibyo yavuze kuva mu gitondo.
Tutakutana na mtihani. Alafu baadaye tunaongeza tena swali juu ya hilo.
Aho urahura n'ikibazo.
Benye uliwaza toka asubuhi.
Hanyuma twongere ku ikindi kibazo, mbega ibyo wiyumvire kuva mu gitondo byo
Sijui kama mnanielewa.
sinzi ko muntahura.
Yenye uliwaza toka asubuhi.
Ibyo wiyumviriye kuva mu gitondo.
Kwa sababu Bwana anasema,
Kuko umwami aravuga, umviriza uko avuga,
sikia anavyosema, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali unawaza yaliyo ya wanadamu.
kuko utiyumvira ivy'Uhoraho ariko wiyumvira iby'abana babo.
Kumbe binadamu tuliumbwa sisi waenda mbinguni kuwaza yaliyo ya Bwana.
Kumbe twebwe abana b'abantu
Tuko pamoja? Tuwaze yaliyo ya Bwana.
twaremewe kwiyumvira ivy'umwami.
Utaniuliza sasa, manake mambo ya kazi nisiwazi habari ya kazi?
Urambaza ati mbega n'ivy'akazi simvyiyumvire.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Hayo ya kazi ukiwaza ya Bwana,
Aha, ivyo byereka
mawazo yako ukiwa kwa Bwana, Bwana ndo anakutengenezeaga njia ya kazi, utayawaza sasa katika mapenzi yake, hautayawaza kinyume chake.
aha niwashira imbere kwiyumvira ivy'umwami, noneho n'ivy'akazi Uhoraho araza kubikurongoramo, umenye
Atakunyoshea.
araza kubikurongoreramo.
Sikia nikwambie, kabla sijaokoka na baada ya kuokoka na baada ya kuokoka, nilikuwa napanga muda,
Umviza nakubarira, je ntarakizwa kandi n'inyuma yo gukizwa, nukuri nari mfise integuro y'umwanya.
nitachukua dakika 30, na mpaka sasa hivi napanga muda, nitachukua dakika 30
No gushitsa ndafata iminota 30
au saa moja
cyangwa isaha imwe
ya kufikiri mambo ya kazi ya kimwili.
yo kwiyumvira ivy'akazi mu buryo bw'umubiri,
Lakini kabla yake nitachukua saa muda fulani,
ariko imbere y'ivyo
ninawaza hivi juu ya Bwana, ninasoma hili neno.
niyumvire kubw'Uhoraho, nsomera ijambo,
Baada ya kusoma hili neno, halafu baadaye juu ya kazi nitawaza hivi,
maze gusomera ijambo kubw'ibikorwa, hanyuma niyumvire, hanyuma nduhuke uyu
halafu nitapumzika dakika hizi, muda huu, kisha baadaye nitafanya hivi.
mwanya, hanyuma nkora iki?
Nataka jipange hivyo
Nawe nshaka yuko ubitegura kugira ngo ushobore kunesha.
ili upate kuwa mshindi, lakini vinginevyo mengi yatakushinda.
Atari uko byinshi bizokunanira.
Vya mwanzo utavitia nyuma, vya nyuma utavitia mbele, hivi utafanya hivi, utaanza kufikiri nipeleke mandazi, nipeleke mikate, nifanye hivi.
Aha, ibyo wari gutangurirako uzobishira inyuma,
Kuna mmoja anataka viatu nimpelekee, nina suruali ya mtu nimpelekee, nina shati ya huyu nifanye hivi.
utangure kwiyumvira ugutariko. Ati ndafise ipantaro, ishati y'umuntu ndayimutware.
Utawaza vingi.
Uzokwiyumvira byinshi bitari ku rutonde.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Lakini waza juu ya Bwana, hatua ya mwanzoni.
Mugabo niwiyumvire
Hata hizi simu mko nazo, hata hizi simu mko nazo, zipeni muda,
imbere ya byose, tangura wiyumvire iby'umwami. N'izi telefone mufise zihe akaryo, zihe akaryo, zipangira umwanya.
zipeni muda. Nitachukua dakika 30
Ndi bufate iminota 30 ndi kuri telefone.
kuwa kwenye simu. Kama ni watu nitapigia simu, mwezi dakika 30 nitawapigia simu.
Nimba ari abantu uri butelefone, nimba ari abantu butelefone muri iyo minota 30 ndabita.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Mwezi wa 30 umepanga za kuangalia simu, unaacha dakika 10 kando,
Muri iyo minota 30 wateguye yo kuraba telefone, none ugasiga ku ruhande iminota 10, ugakoresha 20.
unatumia 20. Kama umepanga utatizama, utakuwa kwenye simu saa nzima
Niba wateguye yuko uzomara ikiringo cy'isaha imwe ku telefone,
kwa mambo fulani,
bivaye n'impamvu kanaka,
kwenye saa moja acha dakika 20 kando, kama ni utapigia simu.
aha kuri iyo saha imwe shira ku ruhande iminota 20 nimba ari uza ku telefone.
Makusudi gani ya kuziacha kando?
Inyanduruko zo gushira iyo minota 20 ku ruhande ni ukubera niwategura uti nshaka gusenga,
Ni kwa sababu utakapopanga nataka kuomba, ukiwa unataka kuomba, Ibilisi naye anakuja
ushaka gusenga, Satani akaza
ungeongea na fulani,
oh, nturaganira n'akamwe bagiye,
haukuongea naye tena.
ntiwabaye kwiganira nawe, oh, nivyo, mw'izina rya Yesu Kristo.
Ni kweli, kwa jina la Yesu, ndio ni kweli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye simu.
Ukaca ukoresha minota 20.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utaishia kwa jina la Yesu ukienda kwenye telefoni.
Oh, uriko mu izina rya Yesu ugenda kuri telefone.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Lakini kama ulijibakizia zile dakika 10 au 20,
Mugabo nimba waretse ku ruhande ya minota 10 cyangwa 20, Satani yakuzaniye kiya cyumviro,
shetani anakuletea lile wazo. Unaona hukumpigia fulani, Ye, mtu fulani haukumtafuta.
Urabona gute? Oh, naka ntiwamurondeye.
Unaona unadai fulani haukumpigia.
Oh, ntiwamutelefone.
Toka shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, mva imbere Satani mw'izina rya Yesu.
Nitampigia na dakika 20 nimeachia au 10.
Oho, ndamutelefona muri ya minota 20 na Umuriro wa Yesu, umuriro wa Yesu, umuriro wa Yesu, umuriro wa mvamo Satani.
Toka kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Toka shetani kwa jina la Yesu. Hii sehemu sio yako, ni ya Bwana.
Iki kibanza ntabwo ari cyo, ni cy'Uhoraho.
Utakuwa mshindi.
Uzonesha,
Utakuwa mshindi.
uzonesha,
Utakuwa mshindi.
uzonesha.
Lakini vinginevyo
Atari uko
utashindwa.
uzonanirwa,
Utakuwa unaanza kuomba
ugatangura gusenga.
na hachelewagi. Kuweni makini.
Satani ntabwo akina.
Si mnajua gisi mnavyo simu mlizo nazo zilivyo?
Ahantu muzi amatelefoni mufise ntimuyazi.
Si mnazijua hivyo? Unapanga hata kwenda kuomba na hauendi, simu imekuziwia mpaka mwisho haukuja kuomba.
Ugategura yuko uza gufata umwanya wo gusenga, ariko ntugende ku gatelefone.
Lakini unapanga asubuhi, muda huu nitakuwa mbele za Bwana, muda huu nitafikiri mambo ya kazi, muda huu nitaenda kazini.
Mugabo ukagira integuro mu gitondo, uyu mwanya ndakuba imbere y'umwami, uyu mwanya oh niyumvire ku by'akazi, uyu mwanya ngende ku kazi.
Kama ni usiku, unapanga, unachukua saa 2 za kupanga au saa 1.
Niba ari mw'ijoro ugategura, ugafata amasaha cyangwa isaha imwe.
Unaweza kusema nafika nyumbani saa 6 usiku, ndiyo. Unachukua dakika 30, Bwana niwezeshe.
Urashobora kuvuga ati nshika saa 6,
Dakika 5, dakika 10 unapanga kazi.
noneho ariko ugategura akazi
Dakika zingine 10, 15 unapanga mengine ya familia kama chakula au nini.
mu minota 10 akazi, mu minota 10, 15 ugategura ibindi, muri iyo minota yindi ugategura ibindi,
Dakika zingine unapanga mengine. Wakati mwingine unapanga mengine.
ugapfa ukarangiza, ukaba ari umwana.
Unamaliza. Kisha unamwambia Bwana, tazama nimechoka na ninalala nyuma.
Raba, raba, ndarushe kandi ntevye.
Naomba nipe usingizi fofofo wa saa 2 tu.
Icyo nsaba rero nuko wompa itiro ryinshi cyane, itiro ry'amasaha 2.
Unajua kama una uwezo wa kulala saa 2,
Urazi yuko ufite ubushobozi bwo kuryama amasaha 2,
Bwana ule usingizi atakakuletea ukalingana na gisi unasinziaga masaa 6 wala masaa 8.
uburyo rirya tiro uri bugire muri ayo masaha 2, bivanye n'ingene wasenze, rikaba cyo kimwe na rirya tiro wari kugira mu masaha 6, amasaha 8.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Sasa waza yaliyo ya Mungu, usiyawazi yaliyo wanadamu.
None wiyumvira ibya Yesu, ntiwiyumvire iby'abana b'abantu.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Petro baada ya kuambiwa atakufa, Bwana anamwambia nitakufa na siku ya tatu nitafufuka, akafungua mlango wa mashaka,
Petero rero imbere y'uko umwami yuko azopfa kandi ku munsi wa gatatu nzozuka. Noneho yugurura umuryango w'ugukekera,
mashaka yakaingia ndani.
noneho gukwegera kumwinjira,
Baada ya mashaka kuingia, akasema
amaze kwinjiza mu mutwe w'ubwo gukekeranya,
atakufa kweli. Shetani akaingia, akamchukua sasa Yesu akaanza kumkemea.
atazopfa by'ukuri. Satani aca arinjira, Yesu atangura kumukankamira.
Akamwingia Petro, Petro kaanza kumkemea Bwana.
Aha, Satani yinjira muri Petero, umwami Yesu atangura kumukankamira,
Kaanza kumkemea Bwana.
atangura kumukankamira.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu, niho umwami Yesu yamubariye ati mva inyuma yanje Satani,
Ndipo Bwana anamwambia, nenda nyuma yangu Shetani, wewe haustahili kuwa mbele yangu, uko kikwazo.
wewe ntibibereye kuba imbere yanje,
Kikwazo maana yake anaambia yende nyuma.
uri gitsitaza muri.
Ndio maana nakushauri na wewe, lazima shetani hautamfukuza duniani.
Niyo mpamvu yamubariye ati mva inyuma. Nico gituma Satani utazomurukana muri iyi si, ntushobora.
Hautamfukuza. Alipewa ruhusa.
Yarahawe uburenganzira,
Lakini mwambie yende nyuma yako.
mugabo mubarire aca inyuma yawe.
Akienda mbele ni kikwazo.
Akugiye imbere aragutsitaza.
Maana yake ni kama jiwe, utajikwaa uanguke.
Ni nk'uko hari imbere yawe hari ibuye wotsitara kukagwa.
Kwa hiyo mwambie ende nyuma yako, hasikai mbele kwa sababu yeye ni kikwazo.
Kubw'ibyo maragende inyuma yawe, ntabe imbere, kuko ari igitsitaza kuri wewe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kisha uyawaze yaliyo ya Bwana.
Hanyuma uyumvira iby'Umwami.
Petro kama alikosea
Petero nimba yaracumuye,
ni kwa sababu alifungua mlango yakaingia yale, lakini uzuri wa waenda mbinguni akawa wazi.
nuko yuguruye umuryango, ariko ubwiza bw'abaja mu ijuru none ariyugurura, ariyugurura.
Bwana akamsamehe,
Umwami Yesu aramuharira, aramuharira.
akamsamehe, upendo ukaendelea.
None urukundo rubandanya.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Ndio maana ndugu yako akikuja kuomba msamaha, msamehe, kisha muendelee na safari.
Nico gituma mwene data aje gusaba imbabazi, muharire, dukomeze
Kuna njia nyingine, samehe na kwenda mbinguni.
Harire twigire mu ijuru.
Pamoja. Hakuna njia nyingine, kwa sababu waenda mbinguni.
Nta yindi nzira ihita, kuko abaja mu ijuru.
Moja, tuwe makini.
Kimwe gusa, tube maso.
Ilikuwaje mpaka afungue mlango
Mbega byagenze bite kugira ngo yugurure Satani yinjiye muri Petero?
Ibilisi aingie? Lakini yeye alishinda, na ujue alikuwa ni wakati mzuri.
Kandi umenye yuko kari akaryo keza.
Alishinda na yuko mbinguni, na ujue alikuwa ni wakati mzuri,
Yaranesheje, ari mu ijuru, kandi umenye yuko cyari igihe cyiza, ntabwo ari iki gihe.
sio huyu wakati. Sasa fikiria huyu wakati sasa.
Wowe yumvira iki gihe rero,
Mimi na wewe tufikirie wakati huu, wakati ambapo majini yamejaa mengi duniani,
we nanjye twiyumvire igihe amashetani yuzuye muri iyi si, imizimu yuzuyemo, igice abantu igice amashetani biri muri iyi si.
mizimu imejaa mingi duniani, nusu watu nusu majini imejaa wengi duniani, na bado hao licha yao wako duniani wanatuwinda kivyao, na wengine wanatushambulia kwa ulimwengu wa roho, nao wako pale,
Tureke abo bari mu isi, o batubangamira, aba nabo badutera munsi y'impwemu bari ngaho nabo ntibaretse igikorwa.
hawakuacha kazi. Msifikiri wako konje, hawana likizo, wako pale wanafanya kazi, na wanayemuwinda ni wewe tu, aiza mimi.
Ntimwibaze yuko bari mu nta konji bigera bagira, aho baguma bakora, kandi uwo barondera ni wewe canke jewe.
Wewe utasikia unachoka, wao hawachoki, muda wote wako Bennett wakikusubiri wewe ili wakushambulie.
Wewe uzokumva yuko bo ntibashobora kuruha, igihe icyo ari cyo cyose bari ngaho bakurindiriye kugira bagutere.
Wakati wao unazoofika, wao wanaingia kazini.
Igihe udangabukiwe, oh, baca binjira mu gikorwa.
Wakati wao wamefungua kamlango kadogo, wao wanaingia kazini.
Igihe wuguruye akaryango gatoyi, baca babonera igihe ufite ivyumviro, baca babonera akaryo ko kwinjira.
Wakati wao unawazawaza, wao wanaingia. Na imagine, na jambo la unafaa kuelewa, sawa anaingia, hautajua.
Kandi icyo utegerezwa gutaha rero, bamaze kwinjira ntubimenya. Igihe baza kwinjira ntubimenya.
Tuko pamoja? Binatia huzuni.
Birababaje cyane.
Ndio maana Bwana akamkasirikia Elifazi sana,
Nico gituma umwami yahambariye Elifazi cyane.
kwa sababu alijua wazi pepo linaninongoneza,
Kubera iki? Aha yaramenye neza ko ari impwemu iriko iranyongorera, mugabo ntiyayikankamye.
kisha hakuikemea. Tuko pamoja? Petro, Ibilisi aliingia ndani mwake na yeye bila kujua,
Petero, Petero Satani amwinjiyemo mu kutamenya, ntabwo yabimenye.
hakujua. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu atuvuga,
Na wewe anaweza kaingia ndani yako usijui, lakini kuwa makini, maana ni wakati wa mwisho.
nawe ashobora kwinjiramwo ntubimenye, mugabo ube maso, kuko turi mu gihe cy'iherezo.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Nataka nikwambie,
Shaka nakubarira,
wakati mwingine ninakaa,
ikindi gihe ndi ngaho ntekereje,
hata mtu uje niambie neno, sijui kupuuza neno. Unaweza ukafikiri kama sikukusikia, lakini nimekusikia.
aha ushobora kuza ufite icyo umbarira nkihorera, ukiyumvira yuko ntakumvise, ariko sinzi gukengera ijambo.
Kisha nalichukua lile umeniambia,
Noneho nkafata cya kindi wambariye nkagenda.
naenda. Lakini inawezekana ni kweli.
Ibi birashoboka ko ari ukuri,
Inawezekana ni kweli hii.
birashoboka ko avuze ukuri.
Bwana, hii inawezekana.
Mwami, ibi birashoboka.
Wewe unasemaje? Tena ikiwa ni hivyo,
None wewe uvuga namba rero bimeze uko,
sitanikosesha mbingu?
mbega nivyo mbuze ijuru?
Bwana, wewe unasemaje?
Mwami, none wuvuze gute?
Si kweli, ni kweli hii. Tena ukiona ni kweli,
Ibi avuze kandi n'ukuri nivyo,
ni kweli.
ibi yavuze nivyo.
Najinyima kwanza haki.
Noneho ndirinda kwiyita umugororotsi.
Tuko pamoja? Ukitaka kuweza kwa huyu kipindi tuko ndani, ukitaka kuwa mshindi kwa huyu wakati wa nyakati ambao tunasubiri unyakuo,
Ushaka gushobora mu kinjana cy'uno munsi, ushobora kugira intsinzi muri ibi bihe turindira iduzwa,
usijipi haki.
oh, ntiwiyite umugororotsi.
Sikia, ni washauri wa ina mbinguni.
Umvirize ndabahanuremo muca mw'ijuru.
Kwa huyu wakati ambao kanisa linataka kunyakuliwa,
Muri iki gihe aho ishengero rigiye kuduzwa, oh, ntiwiyite umugororotsi.
usijipi haki. Jinyime haki kwanza, kisha ungoje Yesu ndo aikupe.
Ayo ubwo bugororotsi bushire ku ruhande, hanyuma urindire ko Yesu ari wakwita umugororotsi.
Tuko pamoja jamani?
Turi kumwe
Tuko wote?
bene data, turi kumwe.
Unajinyima haki.
Ukiyima ubwo bugororotsi, nivyo nacumuye, Yesu numfashe, Yesu mbabarira, mfasha Mwana, ku bwanje sinshobora, shoboza Mwana, nukuri ntacyo nshobora, nkeneye imfashanyo.
Ni kweli nimekosea, Yesu nisaidie, Yesu nisamehe, nisaidie Bwana, mwenyewe siwezi, niwezeshe Bwana, siwezi Papa, nahitaji msaada wako, nionekanie Bwana.
Oh, niwigaragaze Mwami, harira Mwami.
Baba samehe, nisamehe Bwana. Baadaye ukiwa kwenye haki,
Mu nyuma Niwaba uri mukuri, niho uca wumva kubari, mwana wanje, nta kosa ufise.
ndio unasikia sasa anakuambia, mwanangu, hauna kosa. Sijui kama unanielewa.
Sinzi ko ntahura.
Kwa hiyo unaposikia sasa yeye ndo anasema, unatembea kifua mbele
Kubw'ibyo iyo uvuze yuko, iyo uvuze, iyo wumvise ko amaze kuvuga, noneho uca ugendagenda agatuza kari, kuko yavuze.
kwa sababu amesema. Lakini mwanzo wa kila kitu, jinyime haki,
Mugabo intango y'ikintu icyo cyose, noneho uyishyireko amakosa, wishyireko amakosa
jitie makosa. Tena ikiwezekana, kama mtu amekuonesha kosa moja, wewe yaongezee, yajazie jazie,
nibyashoboka. Nimba umuntu yakweretse ikosa rimwe, uzuza ushireko n'ayandi makosa, amakosa menshi,
yaongezee ongezee, yawe mengi. Kisha sasa baadaye umuoneshe Bwana,
hanyuma mu nyuma wereke umwami, umwami mbabarira.
Bwana nisamee. Kisha yeye sasa ndo anaangalia sema, yo, mwanangu anajitia kosa lenye hana,
Hanyuma we arabyitegereza umwami Yesu avuga ati: "Oh, umwana wanje bamushyize ko ikosa kandi utajya afise, nta kosa rimwe."
lenye hana. Namuona Daudi.
Namubona Dawudi.
Daudi, Biblia inasema Ibilisi akamuingia ili ahesabie watu,
Dawudi, Bibiliya iravuga, none Satani amwishyiramo kugira ngo aharure abantu, aharure Abisirayeli.
ahesabie wana wa Israeli. Akafanya hivyo,
Akora uko.
hasira ya Bwana ikawaka.
None ubushangaje bw'Uhoraho burarurumba, turi kumwe, burarurumba.
Tuko pamoja? Ikawaka, akaua watu wengi kwa muda,
Noneho yica abantu benshi mu kanya isasa, arica abantu benshi mu kanya isasa.
akaua wengi sana. Daudi alisema nini?
Mbega Dawudi avuga: "Mwami, pfuma wica jewe, uwakoze icyaha ni jewe, uwahawe icyaha ni jewe.
Bwana, niue mimi, mwametenda dhambi ni mimi, mwamehesabia watu ni mimi, hawa kondoo wamefanya nini?
Mbega izi ntama zakoze iki cyangwa zizize iki?"
Unaonesha kitu? Tuishi hivyo tupate kuingia mbingu.
Tubeho gutyo kandi dushobore kwinjira mu ijuru.
Mwenda mbinguni, sikia hivyo upate kuingia mbingu.
Mwe muja mu ijuru, umviriza uko ushobore kwinjira mu ijuru.
Mwingine anaweza kusema, anasema atendi, yenye ninasema ndio yenye ninatenda.
Aha ubundi ashobora kuvuga ati: "Ibyo avuga ntibijyanye n'ibyo akora."
Sikia waenda mbinguni,
Reka nabare, ibyo mvuga ntibijyanye n'ibyo nkora,
yenye ninasema ndio yenye ninatenda.
ibyo mvuga bijyanye n'ibyo nkora.
Vyenye utafikiri wewe, shauri yako.
Ibyo uri bwiyumvire wewe birakuraba.
Bwana Yesu atusaidie. Unakuta kwenye mitandao lakini huyu anahubiri vizuri, kama itakuwa venye anasema ni ndio venye anaishi, venye tunasema ndio gisi tunaishi.
Umwami Yesu, abari ku rubuga ngurukanabumenyi bashobora kwibwira ati: "Mugabo uwo muntu avuga iby'ukuri nimba bikurikiza."
Tunatembea, tunamlilia Bwana atuongoze sawa sawa na mapenzi yake ili tumuishie yeye. Bwana Yesu atubariki.
Turasenga turira Uhoraho kugira ngo aturongore mu gukora ikintu icyo cyose guhuye.